Ni tarehe 11 mwezi wa 11 2021, siku ya Alhamisi tulivu kabisa. Ni kusomea kurasa zile za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa teta na Sanjay Dutt. Msimamo: Taifa Stars ina pointi 7 katika kundi J kufuzu kombe la dunia 2022 ni leo ikishuka dimbani kupambana na timu ya DR Congo. Habari nyingine nasema Yanga kuendeleza moto, Cavani apata majanga. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha Simba Sports Club asitisha mazoezi. Habari nyingine nasema Taifa Stars kuandika historia leo endapo itaweza kushinda dhidi ya DR Congo. Na gazeti jingine, gazeti Sport Tanzania leo likipambwa na habari kubwa nasema watakaa tu Stars kuivaa DRC leo. Kocha mpya Simba ahidi shangwe. Na habari nyingine nasema Yakuba kwenda kutibiwa Tunisia. Ureno Hispania kazi ipo kufuzu World Cup. Majaliwa afanya mazungumzo na Sanjay Dutt. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars yasema safari kombe la dunia ni leo. Poulsen asema hakuna namna, ni ushindi tu kwa Mkapa. Wachezaji mzuka juu, Hector Cuper aonya. Na habari nyingine nasema Franco awasurprise Simba akiwasili Dar. Xavi aunda jopo lake, atimua wawili. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya kocha mpya wa Simba Sports Club Franco Pablo akiwa amewasili Tanzania na akiwa ameshika ile scarf yenye iliyoandikwa Simba yenye rangi nyekundu. Huyo ni kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa ametua na mashabiki wakiwa na matumaini kibao kuwa ataweza kufanya vizuri na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Stars karata muhimu leo. Hitimana amfurahia kocha mpya. Na habari nyingine nasema msanii India amwahidi makubwa Majaliwa. Nandi Mario mambo safi. Kifimbo Malkia kutokuwa na makuu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Stars piga hao DR Congo leo. Ni kuwania kufuzu kombe la dunia leo katika uwanja wa Mkapa, Stars ikipambana na DR Congo. Taifa Stars kuifuata Madagascar kwa Airbus. Na habari nyingine nasema kocha Pablo akanyaga ardhi ya Tanzania, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwake. Watatu warejea Simba ni wale waliokuwa majeruhi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, sasa wameanza kurejea kikosini. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Stars chapa twenzetu. Ni Stars versus DR Congo saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Tutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia 2022 itakayopigwa huko nchini Qatar. Habari nyingine nasema huyu hapa semeni lingine ni baada ya uzushi kuwa kocha huyo asingeweza kutua nchini Tanzania. Sasa gazeti linasema kuwa huyu hapa semeni lingine, Pablo atua na siri nzito kambini. Habari nyingine nasema Yakuba Simba ndo hivyo ataikosa mechi ya Simba kwani ni majeruhi, sasa anapelekwa huko nchini Tunisia kwa ajili ya matibabu. Na habari nyingine nasema Ole agawa master Man United. Na habari nyingine nasema Nabi arudi Dar kumsoma Manula. Kufuzu World Cup 2022 leo Alhamisi, Uganda versus Kenya saa 10 kamili jioni kwa Kampala, na ikiripotiwa kuwa mchezaji au beki wa Simba Sports Club Joash Onyango yeye aligoma kwenda kuungana kikosi cha Harambee Stars. Hii inatoka labda na majeruhi aliyokuwa nayo, hivyo akaamua kugoma kwenda kujiunga na timu hiyo ya Harambee Stars inapambana na timu ya Uganda kuwania kufuzu kombe la dunia. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya kutua da, kocha mpya Simba aanzia gym, afanya kikao kizito na Hitimana Matola. Habari nyingine nasema kwa mikakati hii kabambe Yanga Sports Club haikamatiki. Engineer Hersi afichua mastaa watakavyojazwa mamilioni, hiyo ikiwa ni exclusive katika gazeti hili. Habari nyingine nasema Kim Poulsen awabadilishia mbinu DR Congo, kisa Simba Sports Club. Kibwana Shomari awekewa ulinzi Yanga. Habari nyingine nasema Mo Dewji atia neno, Sako Kanuti washusha presha Simba. Habari nyingine nasema kutoka Kigoma, FDC Queens Kibondo yapania ligi ya mkoa. Buriani iendelee. Hizi mechi live kupitia DStv, Ugiriki versus Hispania leo tarehe 11 saa 4:45 usiku. Mchezo mwingine kati ya England na Albania Novemba 12 hapo kesho saa 4:45 usiku. Michezo zote za kufuzu kombe la dunia. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 11 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.